Toki Central. Raila Amolo Odinga ni River Lake Nile na wewe ni Bantu. Eh? Hata tukiwekwa tu kwa nyumba moja. Sasa wewe uongee Kibantu na sisi tuongee River Lake Nile. Hakuna mtu atasikiza mwenzake. Hiyo ni lugha ingine, sijui inasemanya aje. Kitu jue si kwa ubaya. Tunateseka juu ya hii watu wa milima. Hao watu wa milima ndiye Raila akisema tuende kwa barabara, bei za vitu rudi chini. Wataki, wana behave tu kama watu wa Burundi. Watu wa Burundi kabla watengeneze Burundi yao huko, wause kahawa huko, wanakuja hata kung'ang'ania na kwa kazi kadogo hii wa Kenya wanafaa wafanye. GACHAGUA alisema tuingie kwa mjengo. Na ukienda kwa mjengo pia unapata Mkongo na wa Burundi. Eh? Kwani foreigners gani anateseka? Hadi foreigners pia anauza kahawa. Foreigners wakae kama Sudan. Wewe umesha patana Kisudan kwa kijiji. Nataka kumwambia GACHAGUA hivi. Kama unataka kutusi watu, tusi Martha Karua. Karua ako na damu yenu. Tusi Uhuru. Tusi vile unataka, hata kama unataka kuua Uhuru muue. Lakini mambo ya kutusi Raila Amolo Odinga achana naye. Najua we uko na nyota ya kutusi watu. Ulipewa. Uko na nyota we, kila mahali ukienda unaongea mbaya. Ruto pia ako na nyota ya kudanganya Wakenya. Nataka kumwambia Wakenya hivi. Kama itaenda mpaka 2027 itaenda hivi. Mimi kitu najua kusema tu kweli, si ati naongea vibaya. Hao watu wa mlima kutrust ni ngumu. Hao watu kutrust tu hivi. Kutrust tu hivi. Sasa unajua huyu jamaa vile sometimes unaweza kuacha bibi yako useme mimi nikirudi nitampata. Bwana, hao ni ngumu. Hata kama umemuoa ni ngumu juu ni 50-50. Unaweza enda na urudi upate kama nyumba ni vacant. Alisa kuacha kitambo, alafu anasema ati wanaona mbele. Anaona mbele na amechukua vitu zako. Eh? Hakuna mtu anaweza kuona mbele na anachukua vitu za watu. Saa hii walikula nyama na mchele. Ati wanasema hiyo ni development. Hujakataa. Hiyo ni development yenu. Bado ni sawa. Bado ni sawa. Lakini mahali imefika, hata kwa church mtu ataenda tu mahali kabila yake yako. Hata kwa church kama wewe unatoka Central, ingia kwa kanisa ya Ng'ang'a. Mimi pia natoka Nyanza, tutamwambia nani huyu jamaa wa Kilifi Ezekiel arudishe hii kitu Jacaranda. Juu hapa Jacaranda akiweka kanisa yake hapa, hakuna mtu atakuja hapa close kanisa yake. Hati wakiona Jaluo anatoa shetani mbaya sana, wanaona wewe ni mbaya. Wakiona Mluya anatoa shetani mbaya sana, wanaona huyu jamaa ni mbaya. Na Ng'ang'a akikoni watu kwa redio, kama kanisa wewe ndio unaomba, na wewe ndio unapiga gitaa, na wewe ndio kila kitu. Kwani wengine wajui, wataki kujua vitu unafanya? Eh? Hadi mtu anasemanga tuma tuma, tuma tuma, tuma tuma na wanaona. Mpaka siku gani? Yewe utume ubarikiwe. Jaribu. Mimi nimeshagundua hapa pastor wa siku hizi. Hadi unasema utume ndio ubarikiwe. The more unatuma the more utakuwa maskini. Hata ukiangalia kwa wale wametuma wote, Ruto tumangi. Hata Ruto anajua hao hakuna kitu wanajua. Hata GACHAGUA tumangi. Eh? Na wewe anakuja hapa tuma tuma ubarikiwe. Hakuna mahali Yesu mwenyewe aliomba pesa. Aliomba pesa wapi? Na alipiga wale wa biashara kwa kanisa. It means alikuwa against money. Na wewe unasema ndio utolie mtu setani, ndio usaidie mtu ni pesa. Mpaka siku gani? Hao watu wa mlima tukiangalia tu vizuri vile wanapenda pesa. Hao ni kama descendants wa Judas Iscariot. Eh? Judas ndiye alifanya hata tukufe saa hii. Sisi at least tukisema oh ati Wajaluo kazi yenu ni kupiga kupiga mdomo. Hata unapiga mdomo na kitu correct. Kama ni mbaya ni mbaya. Saa hii mimi sijawahi ona mtu anaenda mpaka huko huko Ukambani anatusi Kalonzo. Hadi anamwambia Kalonzo, hadi kazi yenu ni kuweka sufuria kwa kichwa. Kwani kama kazi yao ni kuweka sufuria kwa kichwa, na wewe kazi yenu pia ni kukula mchele na ng'ombe. Na unapata kama mwanaume amewekwa mchele na ng'ombe na nyama, na tena minji iko hapo na waru. Waru umejua hizi kosa. Hiyo ni tabu. Ikikosa hapo hiyo sio chakula. Lazima tumwambie hao watu hata kama ni semeji wa Wakamba. Mimi semeji yangu ni Waluya. Nataka kumwambia ndiye tupate change kwa hii Kenya. Lazima watu wa mlima wakwe kwa nini? Wakwe kwa line. Lakini kama tutaenda hivi, bwana mimi nasema kama tunaenda hivi, kila mtu akaze msipi yake. Bado ile siku utastuka tu upate sukari ni 500 kilo moja. Na upate kila kitu na landlord pia ameongeza na 2000.
Hakuna mtu utampigia simu hata nataka kuja nyumbani. Hata vile upigangi simu kama unaenda nyumbani. Hata unapiganga mamangu simu. Mamaka atastuka tu asubuhi umefika hapo na vitu zako. Bibi pia ataona nyumbani ni ngumu, mimi siendangi, mimi siendi. Utaenda peke yako. Sababu gani? Ruto amekaza mpaka akakaza. Sasa watoto wanaenda sasa Monday wanaenda shule. Wazazi ukiangalia vile wanatembea hapa kwa barabara, wazazi wamechoka. Sasa utalipa school fee na unalala njaa. Tumbo pia inaenda na education. Huwezi kosa kukula na usome kwa darasa. Wale walienda shule. Huyo mwalimu atakupigia tu nduru pale. Hadi mtu amekuja na chemist na hujakula. Utachukia mwalimu. Joke sasa ni ngumu. Utaingia kwa subject ya wanawake, historia, CRE. Pia ingi. Wakenya lazima tukue rada. Si ati unapigia mtu kura juu ni kabila yako. Mpaka Raila Amolo Odinga saa hii amechoka na Wakenya. Usidhani hata Raila Amolo Odinga anapenda Wakenya. Raila Amolo Odinga anapenda sisi. Sisi watu wa Nyanza. Sisi wacha nimwambie Wakenya leo hii. Ile mwaka Raila Amolo Odinga amebaki naye. Hiyo sasa sisi tunakamua. Si ati wengine pia wakuje wakamue. Saa hizi hiyo ni ng'ombe yetu tunakamua pole pole. Akitoka UK anafaa kuja na mahindi, aweke Kisumu na aweke Migori na aweke Siaya. Mimi naweza toka hapa na nichotie mahindi huko na tunaongea tu lugha moja. Hey, Wakenya walianza kukamua Raila 1997 mpaka 2023. Hiyo ni miaka ngapi? Na sisi tulikuwa tunaona tu. Sasa saa hii kila mtu acheze kwa mlango ya mama yake. Mimi nitacheza kwa mlango ya Raila. Wewe kama unataka Central, cheza kwa mlango ya Gachagua. Gachagua pia alisema hataki watu wengi. Raila at least hata kama tuko na kila Raila kila kitu, anapenda kila mtu. Ukiona huko ni ngumu kuja huku, lakini ukikuja kwa nyumba ya Raila Amolo Odinga kwa mlango yake, we mgeni we utakuja ya mwisho. Mahali imefika hadi saa hii, hata kama umedecide kufuata Mungu, fuata Mungu. Kama ni shetani, fuata shetani. Unaona walienda mpaka wakashika Oparanya. Na masaa walikuwa wanatoa wakasema pale the best governors performance walikuwa wanapewa Oparanya alikuwa top 4. Kuna masaa Oparanya alikuwa namba 1. Sasa saa hii Oparanya anasikwa mpaka na mabibi. Uoni vile mtu anakuweka ndani na bibi yako pia ameweka ndani. Uoni vile huyu jamaa anakuombea mabaya. Ameweka watoto peke yao. Beta usike mwanaume na wache mwanamke. Mwanamke at least anaweza kupigia wengine simu. Sasa umeshika songa songa na umeshika bibi yangu. Sasa mimi nitaenda wapi? Watoto wamebaki peke yao. Hadi umechukua mpaka title deed. Wa Kenya. Bwana Gachagua, hakuna mtu mbaya kama Gachagua. Gachagua mimi nakusema tu kweli. Gachagua wewe ni mbaya. Gachagua akiongea ni matope. Akiongea ni nini? Sijui mara ni matusi. Na ukipata mtu wa mlima kijana mdogo, bwana tuchanuke, eh? Tuchanuke. Usiangalie hadi sisi Wajaka sisi ni watu hapa. Hakuna mtu ananilipa hapa nikuje niongee. Lakini one day one time kuna siku utakumbuka hii bunge. Utasema hii bunge ingekuwa tungejua Raila nani angetusi nani. Nataka kumwambia Wakenya hivi. Saa hii huwezi ona uzuri ya Raila Amolo Odinga. Saa hii ukiona mzee unasema huyu ni mzee. Hata kuna kitu wacha tu ile siku Raila atapumzika tu hivi. Sasa unaona sasa Raila tunapeleka Bondo. Hiyo siku ndio utajua kweli huyu jamaa kuna kitu alikuwa ananifanyia. Hata kwa hiyo nyumba yako hiyo sukari unaletanga tu na jina Raila Amolo Odinga. Unadhani masaa ya Moi ungegather Raila ungekuwa wengi hapa? Hata ungekuwa unaniangalia tu hivi. Hakuna mtu angekuwa hapa. Raila Amolo Odinga bila kuwekwa ndani, hakuna mtu angekuwa hapa. Watu wanasemanga hadi tunasifu Raila kama Mungu. Raila ni Mungu. Hiyo ndiyo Mungu naona hivi face to face. Kwani hata Elijah alitumwa na nani? Elijah alitumwa na Mungu. Na vitu Elijah alikuwa anasema Mungu pia alikuwa anakubali nayo. Sababu gani mimi nakubali kwa Raila Amolo Odinga? Afrika mzima Raila ndiye the best. Mtu anaweza soma naye kwa darasa Nelson Mandela peke yake. Hiyo ndiye na Julius Nyerere. Huyu jamaa kuweka kwa Raila kwa huyu Gachagua anakaa kama mtoto, hata kumpe mtihani sahi. Sahi inafaa Desemba watu wafanye KCSE. Umpe tu Gachagua pepa sahi akae naye kwa nyumba. Baada atapata E. Hey. Wale ni watoto fake Lolana. Unamwambia algebra. Algebra, remove the bracket kwanza. Yeye ataanza multiplication, hajui vitu anafanya. Ukimwambia kuju explain, mwalimu nimesahau. Una waste school fee. Mtu umepea kitu anataka kukopa mpaka jina yako. Hujawahi ona watu kama huyo. Hao ni akina Gachagua. Hadi tukiongea hapa ni mtu mbaya. Kwani Wakikuyu waliona tu Gachagua ndio walete? Wangetupea hata Kindiki, at least hata kama naongea kama mwanamke amesoma.